Raila, Raila, Raila. Mimi nakuaddress, kama utaipata uchukue sawa, kama hutaiona pia sawa, lakini nasema ukweli. Wewe sio eti ni pesa hauna, eti ndio uende kutafuta kazi ya AU upate pesa. Wewe sio kwamba Waafrika hawakujui ama dunia ikujui. Dunia inakujua what you are capable of, wanajua umeleta change. Kwa hivyo si lazima upate hiyo kazi ya AU. Kwanza rekebisha hapa nyumbani Kenya, ndio uende kuzungumza mambo ya AU. Mimi ndio yule mwenye kusema ukweli, hilo ndio jina langu. Kuhusu Miguna Miguna, mimi sita comment, maana Miguna Miguna si Mkenya. Kwa hivyo hiyo naiachie hapo. Huyu ndugu maneno yanazungumza labda ni uelewa ndio hana, hatutamlaumu. Kitu cha kwanza, wabunge wa Jubilee waendi kupiga kura AU, hilo kwanza ajue. Kwa hivyo hata wakaondoka bungeni hakuna venye inaathiri kule ama venye inaongeza. Watu wenye wanapiga kura AU ni head of states za Africa, 54 countries. Chenye kinafaa kufanyika ni Rais Ruto atumie foreign affair minister kufanya diplomacy ya kuongea na marais wa nje wa hizo nchi zingine ili ziweze kumpigia Raila kura. Lakini hilo sioni likifanyika. Na mimi hili jambo nimelizungumza mara nyingi, hamtaki kunielewa. Watu wanaona ni kama labda nina chuki. Sio chuki. Hili jambo linafanyika ili kumwaibisha Raila. Nyinyi mnafurahia au Raila anaenda kupata, Raila anaenda kupata. Hamjui kama Raila anaenda kuaibishwa. Anaenda kuaibishwa kinjia gani? Hebu angalia nchi za East Africa zenyewe, Tanzania wenzetu hapa. Hawa ndio tunategemea watupatie kura. Jana nasikia nao wameleta Kikwete anataka kusimama. Kwa hivyo kumaanisha kura ya Tanzania imeenda. Hiyo ni East Africa kwanza. Kura ya Tanzania hiyo hesabu toa. Museveni kwanza mnamsumbua, hata wapea kura. Hizo ni nchi za East Africa. Ngoja kidogo, mimi nawapeleka kielimu. Ninawapeleka kielimu. Nawapeleka kielimu. Rwanda haiwezi kawapigia kura. Ask me why. Kwa sababu Rwanda ndio inasumbua Kongo na kundi la M23. M23 ni wa Rwanda wanapigana Kongo. Kenya imepeleka wanajeshi Kongo kwenda kupigana na M23. Kwa hivyo mnampiga Kagame. Kagame hawezi kuwapigia kura. Hiyo mlikuwa hamjui. Sasa wacha niwaonyeshe. Nikawaambia hivi, Ruto ashawaambia ni venye akili zetu ziko fupi kukumbuka maneno. Ruto alishawaambia kwamba I'm going to deal with this mzee once and for all.
Yes.
Hamukuelewa. Ruto chenye anajaribu kufanya ni kujifanya anampatia support ndio aende pale atoke katika siasa za Kenya completely. Maana kitu cha kwanza ukisha declare kwamba unasimama kile kiti, kwanza lazima ukubali kuresign kwa siasa za nchi zako kabisa. Hilo ndo jambo la kwanza lenye unafaa ufanye. Utoke katika acting politics za nchi yako uachane nazo. Kwa hivyo in that point Ruto anaenda kusucceed. Kwa sababu gani? Anajua vizuri kwamba Raila akienda kule hawezi akashinda. Kwa hivyo atakuwa amemuexpose. Ataanza kuambia watu, mnaona huyu mzee, mimi nilijaribu hapa, alijaribu hapa Kenya akashindwa. Nimejaribu kumpeleka huko mbele, ameshindwa. Kwa hivyo ni kitu gani anazungumza? Mzee atakuwa ameretire, yani kiulaini, hatakuwa na kitu cha kuambia watu. Hata mataifa yote yatakuwa anaona huyu mzee sasa ni mzigo. Kwa hivyo mimi nawaambia hivi, ndio mlinde integrity ya Raila. Wacha kufurahia eti anaenda AU. Wacheni kufurahia eti anaenda AU. Pale haendi kupata, ndugu zangu. Mimi niliwapatia line hapo hapa mzuri. Mzee wetu aretire honorably.
Kwanza, kitu cha kwanza, wewe ni kijana mdogo unatoka Nyanza, mimi natoka Nyanza. Pale Nyanza saa hii Raila akitoka saa hii aende hiyo AU, wacha tuassume basi anaenda kupata. Hebu niambie wewe ni nani mwenye unamuona pale Nyanza mwenye atasimama kwa kiatu cha Raila?
Babu Owino.
Nani? Babu Owino ni mtu wa Nairobi.
Babu Owino. Babu Owino sana.
Wewe mtu wa Nairobi.
Hata Raila alikuwa mtu wa Nairobi.
Yule ni mtu wa Nairobi.
Raila alikuwa mtu wa Kibra.
Ngoja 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 ngoja.
Raila alikuwa mtu wa Nairobi, si mtu wa Nyanza. Kitu jue, Babu Owino ni wa Migori. Unasikia? Sasa kuhusu hii kitu, Babu Owino ndio our next kingpin. Hiyo ndio kitu ijulikane.
Asante.
Eh.
Haya. Wacha unajua wacha niwaambie.
Orengo hawezi. Babu Owino ndio tunaanza naye chini.
Babu Owino si mbaya. Lakini hebu tuangalie hivi.
Orengo hawezi. Ah, baada ya
Wacha tuangalie hivi. Huyu Babu Owino ndio Nyanza mzima imkubali jinsi Raila anavyokubalika.
Orengo hawezi. Orengo ni mtu hawezi kuja hapa tengeneze rali.
Itakuwa imechukua muda gani? Tulia, tulia, tulia.
Orengo hawezi tengeneza rali.
Oya.
Babu Owino anaweza tengeneza.
Heshimu bunge. Heshimu bunge kwanza, heshimu bunge kwanza, heshimu bunge, heshimu bunge kwanza.
Tulieni basi, kelele mnanikoroga.
Heshimu, kuna vitu
Wacha nimalize pointi zangu, mtakuja muongee hapa.
utapatiwa maiki, utapatiwa maiki. Tulia kwanza.
Unajua ndugu zanguni, unajua ukingpin sio kitu ya kuamuka kutoka kwa kitanda ya bibi yako leo ukaenda ukaupata. Kumbuka pale Nyanza kuna watu wengi na wao ndio wakubali eti Babu Owino ndio asimama akuwe kingpin. Kutakuwa vita vimepiganwa, watu wamesuguana, ndio huyo Babu Owino akuja asimame, na hiyo haitachukua less than 5 years. Kwa hivyo tunasemaje? Tukienda design hiyo, then Ruto he is here to stay, na sisi nia yetu ni kumtoa Ruto 2027. Sasa wewe hayo mahesabu yenye unapiga ni ya 2038 even, not even 2032. Hayo ni mahesabu ya mbele, na sisi tunaangalia hapa pale tuko sasa. Sasa jambo la pili lenye ningependa kuambia Raila, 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 mimi hii na kuaddress, kama utaipata uchukue sawa, kama hutaiona pia sawa, lakini nasema ukweli, wewe sio eti ni pesa hauna, eti ndio uende kutafuta kazi ya AU upate pesa. Wewe sio kwamba Waafrika hawakujui ama dunia ikujui. Dunia inakujua what you are capable of, wanajua umeleta change. Kwa hivyo si lazima upate hiyo kazi ya AU. Kwanza rekebisha hapa nyumbani Kenya, ndio uende kuzungumza mambo ya AU. Mimi ningependa ufanye kitu kimoja. Wewe umesimama urais miaka mingi, mara unapata unanyang'anywa, mara inafanyika hivi inakuwa hivi, na sisi bado tuko na imani na wewe, lakini mimi ningependa unifanyie favor moja. Ningependa kwanza, badili ya kwenda kujiaibisha AU na retire na aibu, retire hapa nyumbani honorably. Kinjia gani? Kwanza nenda Nyanza utuchagulie kiongozi mwenye atatushikilia mkono wakati utakuwa umeretire. Kitu cha pili, tupatie candidate wa 2027, umshike mkono, umpeleke pale Nyanza, ambia watu wa Nyanza, huyu ndio nataka mumpigie kura, mkuwe behind ya huyu 2027. Tuondoe huu uongozi wa kidhalimu, huu uongozi wa kunyanyasa wa Kenya, huu uongozi wenye hausikilizi mtu yoyote. Hilo ndio jambo ungetufanyia tukafurahia, lakini si kwenda kutufurahisha sijui na AU. In fact, hata hiyo AU naenda kusimamia, mimi sioni maendeleo yoyote yenye utaleta Kenya na hiyo AU. Hakuna maendeleo yoyote. Hata wanaofurahia hapa wakisema Raila aende, hebu mtu akuje hapa niambie Raila akienda kule atakuja afanye hili na hili na hili na hili. Hebu njoo mniambie. Hayo ndio maoni yangu. Raila, zeekea hapa nyumbani, 2027 usisimame. Tupatie mtu, tupatie mtu, tupatie mtu, tupatie mtu mwenye atasimama 2027.
Sinyamaze bana, mbona una heshima na bunge? Kama wewe utapata, kama kuna kitu kinakuuma utaongea.
Kitu cha pili, twende Nyanza utusaidie ni mtu gani mwenye inafaa tukue na yeye. Hayo tu, Mungu awabariki.
Jibu ndugu yangu kuhusu hii mambo ya kingpin ya Nyanza. Kingpin si venye tu umesema kuwa si kitu ambao unaamka kwa kitanda ya bibi yako unasema kuwa mimi ni kingpin. Babu Owino tumemuona sana kwa hii njia mingi kutangwa kwe president wa Nairobi University.
Alijituma yeye mwenyewe. Sasa hii Kingpin anaweza kuja hapa Mombasa na atengeneze rally. Ukiangalia mambo hao wengine wanasema sijui Gladys Wanga, sijui Orengo, hawezi kuja hapa Mombasa ama Tharaka Nithi kule atengeneze rally watu wakuje. Mtu kama Babu Owino anatembea kila mahali na atengeneze rally na watu wajae. Hiyo ndio kingpin ambayo hapo ndio kingpin inaanzia. Tunakuona wewe ni vipi kwa jamii, watu wanakureceive vipi mahali popote ambao unaenda. Hiyo tu sasa, hiyo ndio jibu.
Usijali, wanasiasa wanaanza hivyo. Siku moja utakuja ukuwe mwanasiasa mzuri, ujue ukingpin haifati na watu kujaza watu. Hata mimi mnasimama hapa mnanisikiliza, kwani mimi ni kingpin? Sasa ukingpin hauwezi ukaangalia mtu eti juu anajaza watu basi uamue tu huyo ndio kingpin. Kingpin kwanza lazima akuwe na sera yenye inasikizwa na mtu yoyote. Mtu mwenye ana uwezo wa kusikilizwa na watu, huo ndio kingpin. Mwenye anatoa hoja ambazo zina capture nyoyo za watu, huyo ndio kingpin. Lakini sio kuja kuimbia watu ama kutunga maslogan basi ujione wewe ndio kingpin. Ukingpin hautafuti njia hiyo. Ndugu zangu, mimi nimewaambia tena, ninawaambia tena, ninarudia, Wakenya wenzangu, kama mnataka, wacha niwapatie lineup yenye Raila akitupatia huyu Ruto anaenda nyumbani. Ninajua mbunge mwenzangu hapa atakasirika na hiyo. Kitu cha kwanza chenye Raila anafaa kufanya, jinsi walivyomchanganya Moi 2002, hiyo ndio kitu inafaa wafanye saa hii. Na mtu wa kwanza wenye Raila anafaa atafute ni Mudavadi. Raila akishapata Mudavadi, nina uhakika 70% kama sio 100, Ruto atapanic. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, Mudavadi amefanya kazi na Ruto. Maovu yote ya hii serikali Mudavadi anayajua. Siku atakapomfetch Mudavadi akubali kukuja kuungana na Raila, hiyo siku Ruto atakuwa matatani. Na venye nilitangulia kusema, Raila anafaa arudishie Kalonzo mkono. Hili najua wengi watalipinga kuwa Kalonzo ni muoga, lakini Raila anafaa achukue Kalonzo ampeleke Nyanza kule kwake, aambie watu wake, jamani, huyu Kalonzo amesimama na mimi miula takriban mitatu, na mimi leo hii nimemleta hapa Nyanza. Watu wa Nyanza, simameni na huyu Kalonzo. At the same time atupatie kingpin mwenye ataenda kuchukua nafasi yake pale Nyanza, akuwe karibu na Kalonzo. Achukue Mudavadi amfanye deputy president. Tukienda Central tuchukue Martha akuwe katika kiti chenye Mudavadi ako nacho kwa serikali saa hii. Ninawahakikishia kwa njia hii 2027 Ruto anaenda nyumbani. Ninaweza nikawahakikishia, niko na uhakika 70% Ruto ataenda nyumbani. Lakini wabunge wenzangu, mkiendelea kushangilia hapa Raila aende AU, wengine mnafurahia. Kuhusu 2027 sahau, kuhusu 2032 sahau. Ruto atakuwa hapo mpaka mtashangaa. Ruto atageuka Moi. Kama Raila hatafanya jambo saa hii venye tunazungumza, aunde hiyo timu ambayo nimewaambia, asisimame yeye. Don't get me wrong. Akisimama yeye matokeo ni yale yale. Akisimamisha timu ambayo nimewapatia, ninawapatia 70% Ruto anaenda nyumbani. Na yoyote mwenye contrary opinion to what I have said akuja hapa atupatie facts. Asanteni.